حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دلهاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار.
Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika mahdhar ya Karbala. Tumetengeneza mfano mdogo unaotuonesha sisi hali ilivyokuwa katika Karbala, jangwa la Karbala, makhaima yalikuweko Karbala, mpaka mto wa Furat uliopita Karbala. Lakini jangwa lile na makhaima yale na farasi wale ni zitu ambazo haziwezi kuwa na athari yoyote wala haziwezi kuzalisha hisia aina yoyote isipokuwa tu tunapowaweka wale watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku 10 hizi za Muharram ni siku mzito sana kwa Ahlul Bait. Tunapojaribu kuvuta taswira yetu kuiregesha katika historia kabla ya miaka 1400 takriban, utasawar ule msafara ulipoondoka Madina ukaingia katika mji wa Maka, ukaondoka katika mji wa Maka ukawa watembea barabara baada ya barabara, waingia katika miji baada ya miji, kuanzia mwezi wa Shaaban mpaka kufikia mwezi wa Muharram ni kipindi takriban cha miezi 6. Vuta taswira yako Watizame banati za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baadhi ya riwayat zinatuambia wakati Nana Zainab alayha salam alipokuwa akitaka kutoka nyumbani, ile heshima yake, ile haiba yake, walikuwa wakimfuata Al-Imam Ali akikalia mbele, Al-Imam Al-Hasan akikaa upande wa kulia, Al-Imam Al-Hussein akikaa upande wa kushoto, wakimzunguka Nana Zainab. Ukaiona ile nur ya Nana Fatima alayha salam inavomulika katika umbile la Nana Zainab. Leo katika taswira ya Karbala, Nana Zainab azunguka katika majangwa juu ya farasi na juu ya ngamia. Nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nyumba hii ambayo ilileta huduma kubwa kwa ubinadamu, nyumba hii ambayo ilikuja kumuokoa binadamu, nyumba hii ilikuwa lau twataka kuzungumza kwa mizani za kidunia, hawa ni watu walikuwa wakitakikana waishi katika majumba ya dhahabu, katika mapalas. Umma ulikuwa malipo yake ni uhakikishe kila aina ya maisha ya raha na furaha imewatengenezea na imewaandalia watu wa nyumba hii. Nyumba hii leo yatembea katika majangwa kama ambao ni watu hawatambulikani, ni watu hawana kwao, ni watu ambao hawana thamani yoyote, wazunguka. Ukitizama zile nyuso zinavomemetuka, ile nur ambayo watu walikuwa wahitaji waitumie katika maisha yao, lakini watu wale walokuja kuongozwa na nuru ile, watu wale ambao bado wangali waihitaji nuru ile, kama anavyosema Farazdaq, wote wameinua mapanga yao kutaka kuizima nuru kama ile. Imam Hussein alayhi salam akutana katika barabara na Farazdaq, mshair wa Ahli albayt maarufu, amuuliza Farazdaq, vipi hali ya watu huko Iraq, umeacha iko hali gani? Farazdaq amjibu al-Imam al-Hussein, amwambia watu huko, qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini mapanga yao yako juu ya shingo yako. Ya rate walipotumia yale mapanga yao kuikata ile miili mitakatifu, ya rate walipotumia mafumo yao kuidunga ile miili mitakatifu, ya rate walijua ni miili aina gani wanayoikata, ni miili ya kina nani wanayoidunga. Leo yule Mshairi maarufu katika washairi walosifika katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
mwenye Hamzia maarufu huku kwetu Hamzia, katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidin an-nisa'u wulidta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Amwambia mzuri kukuliko wewe bado jito langu halijaona. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa, na mzuri mrembo kukuliko wewe bado wanawake hawajazaa. Ya Rasulullah, wewe umeumbwa ukiwa kando na aibu yoyote na kasoro yoyote, kama uliumbwa vile unavyotaka wewe uumbwe. Je, alikuweko mshairi kama huyu atuimbie mashairi kama haya wakati akimuona Aliyul Akbar anapotembea katika uwanda wa Karbala? Atueleze zile sifa za Aliyul Akbar alivyokuwa akifanana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuambia mwenyewe al-Imamu al-Hussein kwamba yushbihu Rasulallah khalqan wa khuluqan, alikuwa akifanana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitabia na kimaumbile. Anatuambia al-Imamu al-Hussein, tulikuwa sisi tukitamani kumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kunna nandhuru ila Ali al-Akbar. Al-Imamu al-Hussein amesimama peke yake katika uwanja wa Karbala, ashabi zake mmoja baada ya mmoja washamalizwa, amebakia yeye peke yake na watu wa nyumbani kwake. Kila mmoja ashafahamu kwamba daur sasa limefika kwetu. Ainuka Aliyul Akbar, amsonga babake, amwambia ya maulaya ya abi, waniruhusu mimi, wanipa idhni mimi? Al-Imamu al-Hussein amtizama Ali al-Akbar, aiona ile taswira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asikia maini yake yamkatika, aelewa wazi Al-Imamu al-Hussein, idhni yangu nitakayokumpatia mwanangu ni maana ya kutoa uamuzi wa mauti yake. Idhni yangu ndiyo kumuaga, ndiyo maagano kati yangu mimi na yeye. Idhni yangu yani yamaanisha Ahlul Bait hawatakuwa tena na mtu ambaye afanana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wakitamani waingia kumuona. Ahlul Bait watamtazama nani baada ya kwenda Ali al-Akbar? Idhni yangu yamaanisha kuikosa sura, kumkosa mtu ambaye ilikuwa ametubakishia ukumbusho wa babu yetu ndani ya nyumba yetu. Wanipa idhni mimi, waniruhusu mimi niondoke? Naam ya waladi. Afanye nini al-Imam al-Hussein? Afanye nini na yeye? Qad turika wahidan faridan la nasira lahu wala mughitha lahu. Al-Imam al-Hussein, mjukuu wa yule alokuja kuleta nuru katika ulimwengu, mjukuu wa yule alokuja kuongoza mamilioni ya watu ulimwenguni, uko peke yake, peke yake katika mawanda ya Karbala.
Amtizama Ali al-Akbar, amwambia bunayya qad adhintu lak, nimekupa ruhusa. Machozi ambayo yamteremka al-Imam al-Husayn alayhi salam, ampa idhni, lakini kama kawaida ya Ahli al-Bait alayhim salam, mmoja baada ya mmoja, kabla ya kuenda kukutana na Mola wake, kabla ya kukabili mauti ambayo ni haki kwa kila mtu, huku nyuma kuna wanawake, huku nyuma kuna mamama, huku nyuma kuna mabanati. Aliul Akbar lazima aende akamwage Nana Zainab alayha salam. Aliul Akbar lazima aende akamwage Sukaina, Ummu Kulthum. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait tukiweko katika hadhara kama hii leo, twaivuta taswira hii ya Karbala. Ni muhimu sana tuhudhurishe katika nafsi yetu hali ya banati za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi walikuwa katika hali ya unyonge? Vipi walikuwa katika hali ya maonevu? Vipi walikuwa katika hali ya kunyanyaswa? Vipi walivyokuwa wakiagana? Una hakika wewe wamuaga ndugu yako, wamuaga baba yako, waagana. Hakuna wakati mgumu kama wakati wa widaul firaq. Ali al-Akbar ateremka katika sahatul ma'raka, katika uwanda wa Karbala, kaannahu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Apambana na wao. Muarrikhina watuambia faqatala minhum 120 farisa, akaua takriban watu 120. Apambana mapambano ya babaki siku ya Badr, siku ya Uhud, siku ya Khandaq. Jua la waka, joto katika jangwa, zile harakati za mapigano. Afika wakati Aliyul Akbar kiu ilivyombana, ahisi hawezi tena kuendelea na mapambano yale, hawezi tena kuubeba upanga ule. Azungusha farasi wake arudi katika kambi ya babake, amuita ya abi, ya aba Abdillah, ya abata, ya abata al-atash, kiu imenibana, siwezi tena kuangata huu upanga. Hamlul saif, hal min shurbati ma'in, hal min shurbati ma'in, tama moja tu la maji ambalo litanipa mimi rutuba katika mdomo wangu, litaweza kunipa mimi nguvu katika mkono wangu nishike husam, nishike upanga, litaweza kunipa mimi nguvu katika miguu yangu niweze kutembea. Hal min shurbati ma. Maana al-Imamu al-Husayn aijua hali ilivyo. Naam, mto wa Furat wapita pale mbele, mto ambao muarikhina watuambia mpaka majibwa na wanyama kila aina wanywa maji katika mto ule, lakini ahli beiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanyimwa maji kama yale. Hal min shurbati ma, yako wapi maji? E mwanangu, e mtoto wangu, maji yetu sisi Ahlul Bait, raha yetu sisi Ahlul Bait, malipo yetu sisi Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea hapa duniani. Hapa tumeletwa kuhudumikia umma. Hapa sisi tumeletwa sisi tujinyime, kama vile Ali ibn Abi Talib, kama vile Fatimatu Zahra alayha salam, kama vile ndugu yangu al-Imamu al-Hasan, kama vile mimi wakati tulipokuwa twajinyima mkate kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya fukara, kwa ajili ya teka. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi hatukuletwa hapa duniani kujifaidisha sisi. Sisi hatukuletwa hapa duniani kustarehe, tumeletwa hapa duniani kusacrifice kwa ajili ya binadamu. Bunayya, mtoto wangu, babu yako Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakusubiri, anakusubiri liyasqika sharbata ma'in la tadhma'u ba'daha abadan, atakupa maji ya haudhi yake, maji ambayo ukishakunywa hutasikia tena kiu baada yake. Naam, hakupata maji ya kunywa. Ile nyumba ambayo watu wakiwa na shida walikienda kupata chakula, ile nyumba ambayo watu wakiwa na kiu walikienda kupata maji, ile nyumba ambayo ilikuwa hailali usiku, hailali usiku kwa kugawanya chakula katika majumba ya maskini na aitam na wajane. Baadhi ya maimamu, ikiwa mmoja ni al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, baada ya kufa wakati wa muosha, waona katika mgongo wake ana alama, wajiuliza ni mambo gani haya? Kumbe usiku kazi yake ilikuwa akiangata mizigo ya chakula na akitembea mitaani akiwagongea mafukara na aitam na wale al-ayama, wale wanawake ambao hawana waume, akiwaikea chakula na watu hawajui ni nani anaowaletea chakula kile. Mpaka siku alipokufa, alipoaga dunia, ndio wakajua kwamba kilistop, kwamba yule aliokuwa akituletea sisi ni fulani. Nyumba hii leo yakosa maji ya kunywa, yanyimwa haki ya maisha katika dunia hii. Bunayya, babu yako akusubiri. Sayasqika sharbata ma'in la tadhma'u ba'daha abadan, atakupa wewe tama la maji hutosikia tena kiu. Naam, Aliyul Akbar akarudi katika uwanja akapambana, lakini maadui wa Mwenyezi Mungu wamemzunguka kila upande. Yule ampiga kwa upande huyo, yule amdunga mshale kwa upande ule, mapanga yateremka katika kichwa chake, mengine yateremka katika kifua chake. Aliyul Akbar aendelea kupambana katika ile njia ya mababu zake mpaka akafika wakati hawezi kujisaidia tena. Muarikhina wasema alilala juu ya farasi wake, mwili wake ukainama katika farasi wake. Wakaendelea kumfuata bila ya kumhurumia, bila ya kuzingatia ni mwili wa nani wanaopiga, ni damu ya nani hii inaomwagika, bila ya kujali yote, mpaka wakahakikisha wametekeleza yale wanayoyataka. Naam, ndugu zangu, Mimi sitaki kuzungumza sana vipi alivyokuwa nani Aliyul Akbar. Ninachotaka mimi sisi katika majlis kama hii, katika taswira kama hii ya Karbala, hebu tutasawarini leo nani atampokea Ali Akbar? Vipi hali ya baba mzazi anayempokea mtoto wake ameoga damu? Kila mmoja avute taswira kama hii. Vipi banati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako hali gani? Wako hali gani banati Rasulillah? Ni nani atamliwaza al-Imam al-Hussein alayhi salam? Ni nani atamliwaza Nana Zainab? Ni madogo sana haya tunayoyafanya sisi. Tulie kilio gani? Kilio katika kiwango gani kitatosha kumliwaza al-Imam al-Hussein alayhi salam? Tulie kwa masaa mangapi? Tulie kwa siku ngapi? Tulie kwa miaka mingapi? Kilio chetu kitafalia nini mbele ya watu watukufu kama hawa? Aliyul Akbar akabili katika farasi aogelea katika damu. Al-Imamu al-Hussein ampokea mtoto wake. Al-Imamu al-Hussein amweka katika miguu yake. Zainab yuko wapi? Zainab yuko hali gani? Zainab apewe habari namna gani ya ndugu yake? Waqi'an ni hali ambayo inahitaji, kama wanavyosema wenye kusema, annabki ya daman, tumlilie damu. Nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yafikishwa katika hali hii. Wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wafikishwa katika hali hii. Naam, Ali al-Akbar amkhutubu babake, amuita ya abata, e babangu, hadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu ndiye babu yangu. Hadha jaddi, huyu ndiye babu yangu Rasulullah. Rasulullah ndo amekuja kuwalaki katika Karbala. Rasulullah yuko Karbala. Rasulullah ashuhudia wajukuu zake namna wanavyouliwa mmoja baada ya mmoja. Rasulullah uko hadhir, na Aliyul Akbar amuona bado yuko hai, amuona katika sakaratul maut, amuona katika hali avuta ile ruhu yake ya mwisho, amuita ya abata, hadha Rasulullah, atoa bishara, yuwafurahika, hadha jaddi, huyu babu yangu amekuja kunipokea, amekuja kuniletea yale maji ulioniahidi, ya abata, e babangu. Naam, Rasulullah alishiriki. Rasulullah alikuwa kama vile al-Imamu al-Hussein, kullama qutila minhum ahad, kila anapouawa mmoja katika wao yuko hadhir, ahudhuria masaibu yao, ahudhuria huzni zao, ahudhuria shida zao, ahudhuria ile mikasa kama wanavyotuambia karb na balaa ambazo kwamba ziliwateremkia ahli albayt. Naam, hadha Rasulullah. Mtume ahudhuria katika majlis ya aza ya kuagwa nani Aliyul Akbar, huku al-Imamu al-Hussein, huku Sayyida Zainab, huku wengine wote wahudhuria na wamuona ndugu yao Aliyul Akbar, yule ambaye anayefanana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye walikuwa wakitamani kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakimuona yeye awaaga, na leo hawana tena mtu wa kumtizama wakati wakimtamani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, hadha Rasulullah. Sisi wafuasi wa Ahli albayt, sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutoe taazia gani kwa Ahli albayt? Hapa ndipo tunapokuja kufahamu, tunaposimamisha mambo kama haya, tunapoweka project kama hizi, ni kusaidia ile hali ya Karbala, kuweka majlis aza, kuweka kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwaliwaza Watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait, haya ni mambo ambayo hayawezi kuisha. Hii ni huzni ambayo haiwezi kukoma. Ni huzni itabaki ya duniani milele mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukusanya sisi pamoja na al-Imamu al-Husayn alayhi salam na Ali al-Akbar na Qasim ibn al-Hasan na wote watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wote ashabi za al-Imamu al-Husayn, tuwe pamoja ili tushuhudie na sisi ule ushindi wao ambao utakuja kusimamishwa na Imamu Zaman, Imamu al-Asri wa Zaman, al-Imamu al-Hujja, ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Hatuna budi katika majlis kama hii tutawassal na Ahlul Bait alayhimus salam, tutawassal na nyumba hii takatifu, sisi tulioko hapa na wale ambao hawako hapa. Ikiwa si wagonjwa wa mwili, tuweza kuwa ni wagonjwa wa nyoyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingize nuru ya Ahlul Bait katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe afya. Mwenyezi Mungu atukhidhie haja zetu. Mwenyezi Mungu atufungulie kazi zetu. Mwenyezi Mungu atuongozee majumba yetu. Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe maelewano katika familia zetu. Na Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya Ahlul Bait siku ya kufa na siku ya kufufuliwa na siku tutakao kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni katika wale ambao nuru yao yatembea mbele yao wakiongozwa na Ahlu Baiti Rasulillah mpaka katika Jannatul Firdaus. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان آمد و زهراست عزادار حسین، دل غمین زینب کبراست عزادار حسین. کاروان اسرا میرسد از شام بلا، کربلا کعبه دل هاست عزادار حسین. حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین، حسینم یا حسین. کاروانی که 40 منزلش آزار رسید، رنجها بر سر هر کوچه و بازار.